Kama hapo mwanzo niliposema kwamba leo sisi tunataka tuelezee tu vile vitu vinavyosababisha moto. Yaani
Okay, sawa sawa.
Okay.
visababishi vikubwa sana vya moto ni nini?
Mhm.
Kwa sababu moto tumeelezea mara nyingi kwamba moto unatokana na viunganiko vitatu ambao chakula cha moto, joto na hewa.
Ndio.
Sasa sisi tutajaribu kuelezea vile vinavyopelekea sana kutokea kwa moto kwa sababu tunaishi kwenye mazingira ya moto.
Ndio.
Yaani hapa tulipo pia kuna mazingira ya moto. Kwa sababu umeme pia na yenyewe ni kisababishi kikubwa sana cha nini? Cha matukio ya moto.
Mm.
Ya, tutajifunza vitu vingi. Kwenye mitungi ya gesi ya kupikia majikoni ni visababishi vikubwa vya moto. Nilikuwa naongea na mtani wa Mbula hapa nikamwambia kwamba ukiangalia miaka ya nyuma na sasa matukio ya moto yamekuwa mengi tofauti na kipindi cha nyuma. Ni kwa sababu tayari tumeshakuwa tumeadvance katika technology, tumekuwa katika technology. Leo mpaka vijijini wanatumia gesi. Lakini je, wanatumia katika mazingira gani? Mtu anatumia gesi, anaweka hapa gesi, anaweka moto hapa hapa, na anajua gesi ikipata joto inaweza ikaleta matatizo, lakini ndio hivyo, mtu mwingine anaweza akatoka na mtungi wa gesi toka ananunua, anafika nyumbani anaunganisha tu, anaanza anafanyaje na kupikia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wananchi wajue. Yaani wachukue tahadhari. Leo hii hata gari unaweza kushangaa umeipaki sehemu, bado ukasema kuna gari imelipuka tu, lakini ndani tuweka nini?
Mm.
Mtu anaweka zile viberiti vya kuwasha vinapelekea moto tu.
Mm.
Haya, umeweka spray kwenye gari, umepaki kwenye jua, unasikia gari imelipuka. Kwa hiyo kuna visababishi vingi ambavyo vinapelekea kutokea kwa nini? Kwa moto. Kutokana na mazingira ambayo tunafanyaje? Tunaishi.
Ndio.
Lakini nitawapa historia moja kwamba kwa nini matukio ya moto yanakuwa mengi kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 11.
Ndio.
Mhm.
Sisi tuna hiyo rekodi kwa sababu tumekuwa kwenye hiyo tasnia kwa muda mrefu. Iko hivi. Ili moto uweze kuwaka kuna joto, kuna hewa na kuna chakula cha moto. Sasa kipindi cha mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 11 joto linakuwa kwenye liko juu sana. Kwa hiyo ina maana inahitaji kitu kidogo tu kipelekee moto kutokea.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kutokana na hali ya hewa ya mwezi wa 7 mpaka wa 11 joto liko jingi. Alafu sasa kwenye chumba unakuta mtu anaishi kwenye chumba chako kimoja umejaza vitu vingi.
Kila kitu unakiona hapo.
Yaani kila kitu unakiona hivi. Uje kukaa kwenye ndani ya nyumba ukasema ngoja, sasa ngoja nitoke tu nje.
Eh.
Maili joto ni hatari. Sasa ile joto unaloiona wewe ni hatari, hata mle ndani kuna vitu vinapata shida. Kuna umeme unapata shida.
Mm.
Kwa sababu tayari na yenyewe umeme ikitokea hitilafu ndogo tu cha itatokea mlipuko.
Mhm. Ndio.
Kwa sababu ya tayari hewa ipo, joto ipo. Kwa hiyo inatafuta kitu kidogo tu ipelekee kutokea kwa moto. Yaani hiyo tathmini tunayo. Kwa hiyo sisi tunafundisha, tunatoa elimu kutokana na nini? Na mazingira, kwamba mazingira tulionayo ni mazingira ya moto.
Ndio.
Kwa watu wachukue tahadhari.
Mhm.
Matumizi sahihi ya umeme, wanapoenda kuchoma mashamba yao, wanapoanza kuandaa mashamba, utasikia tulikuwa tunaandaa shamba limemshinda mtu. Kwa hiyo yani maandalizi yote yale ya kupunguza majanga ya moto. Wiring tuzifanye, tuzifuatilie, tuzifanyie inspection kwa umakini, kufanya uchunguzi wa zile mifumo yetu ya umeme ili kupunguza majanga ya moto. Kwa hiyo visababishi ni vingi, ni vingi, ni vingi. Nilikuwa nasikiza hii redio mchana, kuna mtu mmoja akaniambia, nasikia hata matumizi ya simu inaweza kukuletea shida. Ndio, matumizi ya simu pia ni umeme.
Yeah. Ndio.
Sasa leo unatumia simu yako, umeweka kwenye switch, umelala nao kitandani. Tayari pale kuna joto. Mashuka yenyewe kuna material, unajua kufuaga nguo unakuta inawaka waka moto.
Na inakuwa kama
Mm.
Sasa ile inatoa cheche.
inatoa cheche hivi. Mm.
Sasa ile nguo ukaweka simu yako hapa, alafu ikahiti, unaweza ukatokea moto hapa.
Mm.
Kwa sababu tayari ile na material ya moto.
Ndio.
Tayari kuna joto la simu yuko pale. Kwa hiyo matumizi, yani umeme tunaishi nao. Kwa hiyo ukuta tu mtu ameunganisha waya, ameivuta, amechati na analala nayo kwenye nanili.
Mhm.
Ni hatari kwa sababu tunaishi na moto, kwa sababu ule umeme tena unapita pale.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ikitokea hitilafu ndogo tu inatokea chocho cheche, mwisho wa siku itapelekea kutokea kwa moto. Na moto unatokea usiku umelala, inakuwaje ndugu yangu?
Mhm. Ah, hapo ni balaa kweli.
Hapo ni hatari. Kwa hiyo lazima tujue ni nini vya kuzingatia msimu huu wa hali ya hewa. Lakini niwashukuru watangazaji mmetupa hizi nafasi, tunazidi kuambia wananchi wachukue tahadhari.
Ndio. Okay.
Yaani wachukue tahadhari kuanzia majumbani mwao, upangaji wa vitu katika mazingira ambayo ni salama, safi, kwa sababu ukirundika rundika vitu na yenyewe inapelekea kuwa na joto.
Kwa wale washikaji wa mageto yale ya kusema kwamba mi nataka vitu vyangu vyote niwe naviona hapa.
Yaani
Jiko la gesi nataka awe naliona pale.
yes.
Sijui nini anataka
Yanaitwa maisha ndani ya store.
Yes.
yani kila kitu anakiona alafu anakwambia geto langu hili.
Sasa wale ndio kwenye hatari kubwa, kwa sababu sasa unaishi na chakula cha moto. Kwa sababu chakula ili moto wake kuna vitu vitatu: hewa, joto na chakula cha moto.
Mm. Ndio. Chakula cha moto ndo namaanisha hivyo vitu ambavyo mm.
Ndio vitu vimejaa ndani, yani marunguo, gesi.
Mhm.
Ndio maana unaweza ukakuta kuna sehemu moja nyumba imewaka, dakika 15 nyumba imeisha.
Mhm.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kuna sehemu nyingine umewaka nyumba inachukua muda mrefu kukamata moto. Kwa sababu gani?
Mm.
Chakula cha moto kwenye ile nyumba viko vingi.
Okay.
Kuna wengine mpaka wanaficha petroli ndani ya nyumba. Sasa hivi imagine ukitokea moto utakuwaje?
Mm.
Kwa hiyo utakuwa ni moto ambao yani wa ajabu sana. Kwa hiyo tunatakiwa wachukue tahadhari, Kupunguza vyakula vya moto ndani ya nyumba.
Okay.
Lakini pia kuzingatia upangaji wa vitu ndani ya nyumba, kwa sababu ukipanga vitu vizuri huwezi ukapelekea kutokea kwa moto. Sio maana mazingira yenu kama hapa huwezi ukaona kutokea moto, kwa sababu tayari hata kama ukitokea moto utajua kama umetokea kwenye waya ile pale.
No.
Cha utaenda utafanyaje, utauzima.